Popote pale ulipo, karibu kwenye taarifa zetu za michezo usiku wa leo. Mimi ni George Ajowi. Tunaanza na kandanda na kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Stanley Okumbi amewataja wachezaji 29 katika kikosi cha taifa. Ismail Said Gonzalez ambaye anacheza soka katika timu ya Las Palmas ya Hispania, Masita Bitolwa wa Nzoia United na mfungaji bora wa ligi kuu ya hapa nchini Wycliffe Ochomo wa Muhoroni Youth ni miongoni mwa wachezaji 7 wapya ambao wameitwa katika timu ya taifa Harambee Stars. Said Ali Athman Gonzalez ambaye babake ni Mkenya na mamake ni Mhispania amekuwa akitafuta fursa ya kuwakilisha Kenya katika mashindano ya mataifa. Athman ambaye ana miaka 21 ataungana na timu ya taifa Harambee Stars kwa mara ya kwanza. Kiungo huyu wakati atakuwa pamoja na mshambulizi wa Nzoia United Masita Masuta. Mfungaji bora wa KPL msimu huu Wycliffe Ochomo ambaye anachezea Muhoroni Youth amejumuishwa kwenye timu ya taifa kwa mara ya kwanza pamoja na mlinda ngome wa Gor Mahia Eric Marcelo Ouma. Aidha, mlinda ngome wa Bandari FC Duncan Otewa na Joseph Mbugi wa Posta Rangers watakuwa kwa kambi ya Harambee Stars kwa mara ya kwanza. Abud Omar ambaye anasakata soka ya kulipwa na timu ya Slavia Sofia ya Bulgaria na Ali Tiaga Sabondo wa Ajax Town ya Afrika Kusini wanarejea kwa timu ya taifa tena. Mara ya mwisho kwa Bondo kuichezea Harambee Stars ilikuwa katika mchuano wa kufuzu kwa mashindano ya CHAN dhidi ya Ethiopia hapa nyumbani. Wakati huo Abondo alipoteza mkwaju wa penalti. Hata hivyo, mlinda lango Arnold Origi ametemwa kikosini huku Boniface Oluoch, Lucas Ndeche wa AFC Leopards na David Okello wa Tusker wakiitwa. Musa Mohamed, Brian Mandela, David Kalabao Wino, Joaquin Satudo, Collins Shivachi watakuwa walinda ngome. Wachezaji wa kiungo cha kati ni Johanna Omolo, Anthony Teddy Akumu, nahodha Victor Wanyama, Eric Johana wa Mathare United, Francis Kahata wa Gor Mahia, Humphrey Mieno wa Tusker, John Mark Makwato wa Ulinzi Stars, Clifford Miheso, Paul Were na Ovela Ochieng wa Kariobangi Sharks miongoni mwa wengine. Washambulizi ni Michael Olunga, Jesse Jackson Were miongoni mwa wengine. Timu itaingia kambini tarehe 23 kwa maandalizi ya mechi ya kujipima nguvu dhidi ya Tanzania na Sudan, kisha pambane na Kongo katika mechi ya kufuzu kwa kombe la bara la Afrika. Na tusalie na kandanda na timu ya Tusker FC bado inaongoza ligi kuu ya kandanda hapa nchini baada ya kupata alama 3 katika mechi ya Jumamosi dhidi ya Sofapaka. Aidha, Sofapaka inazidi kuvuta mkia huku zikiwa zimesalia mechi 2 tu mkondo wa kwanza ukamilike.
Wanyonyi into the box. An opportunity in front of goal!
Kwa wiki ya pili mfululizo Tusker FC inashikilia usukani katika ligi kuu hapa nchini kwa alama 27. Mabingwa hao mwaka 2012 Tusker wamepoteza mechi 2 tu msimu huu.
Player of the year, receiving an assist from Hamati.
Baada ya kuandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mabingwa mwaka 2009 Sofapaka siku ya Jumamosi, Tusker imepata ushindi wa 8 katika mechi 13.
The number 10 par excellence, Dolo.
Mabingwa mwaka 2008 Mathare United wanashikilia nafasi ya pili kwa alama 26, alama moja nyuma ya Tusker. Mabingwa watetezi Gor Mahia wamechupa hadi nafasi ya tatu baada ya kupata ushindi siku ya Jumapili dhidi ya Western Stima. Mechi ijayo ya Gor Mahia itakuwa dhidi ya Mathare United.
Now this game is finished. You have to think from now to the next game for the against Mathare. You have to think only Mathare for 1 week. You have to work hard and continue in this road. This is the Gor Mahia road.
Unfortunately, we have lost again the last minute of the game, and as I say, it's part of the game. I'm going to prepare again for Chemelil. Otherwise, a draw would have been a better result.
Ulinzi Stars inashikilia nafasi ya 4 baada ya kuigaragaza Nairobi City Stars katika mechi ya Jumapili uwanjani ya Furaha. Posta Rangers inafunga orodha ya timu 5 bora licha ya kushindwa na Chemelil Sugar katika mechi ya Jumamosi. Upande mwingine wa jedwali, Sofapaka bado inavuta mkia ikiwa na alama 7, nayo Nairobi City Stars ikiwa katika nafasi ya 15. Thika United ni ya 14, huku Ushuru FC ambayo ilishinda Kakamega Homeboyz katika mechi ya Jumapili ikiwa katika nafasi ya 13.
Nataka kutrainisha team tena vizuri, hao wachezaji waweze kunipatia another win, at least niweze kuwa kwa standing, niweze kuwa position poa. Mali niko nafikiri siko comfortable, nafikiri hatuja perform vizuri of late, lakini nafikiri game ya leo ndio ilikuwa ina determine kama tunaweza toka hapo mali tuko.
Bandari ni ya 12, nayo Sony Sugar ambayo iliishinda Thika United katika mechi ya weekend ikiwa katika nafasi ya 11.
Na jumla ya makocha 60 wa hapa nchini watapata fursa ya kipekee ya kupata mafunzo ya wiki moja kutoka kwa wakufunzi wa timu ya Arsenal ya Uingereza. Mafunzo hayo yataanza tarehe 23 hadi 28 mwezi huu hapa jijini Nairobi. Chini ya makocha hao watatu wa timu ya Arsenal, mafunzo hayo yatawapatia makocha wa Kenya nafasi ya kujifunza na kisha baadaye kuwaelimisha wachezaji wa hapa nchini. Na ili kuimarisha viwango vya soka hapa nchini, makocha hao watachaguliwa kutoka kwa timu za KPL za wachezaji wasiozidi umri wa miaka 19 na 20, makocha wa timu zinazoshiriki timu za daraja la chini na vile vile mashindano ya Super 8 na wale wa timu za mashinani kutoka maeneo ya Nairobi, Pwani, Nyanza Magharibi, Mashariki, Bonde la Ufa na Kaskazini Mashariki.
The coaches have Paul G. Tyler, Mohamed Moaz Awedal Karim, and Rupen Shah. They'll be accompanied by Sol Campbell, who I'm sure all of you know, who is a legend from Arsenal, and they'll be landing on Friday this week. And the aim of this camp, which will be fast for a very long time because we'll be having two a year for the next 5 years. For this time, we decided to include the coaches so that at least we can have some transfer of skills. The next one, which will be towards the end of the year, will have a wider reach. This is just the start of many such camps.
If we don't focus on the youth, definitely we are not focused on the future of any sport or any nation. So the youth is a benchmark of any success story. And as SportPesa has always been talking about Kenya featuring the 2022 World Cup, as a league, we appreciate the partnership that they brought on board. We've had just recently concluded our KPL Under 20 Championship with their support as well. And this now takes it a mile further, that bringing in a top team from the English Premier League to help impact the skills that we require to benefit our young kids right from grassroots level.
Na kule Ulaya ni kwamba timu mbalimbali barani Ulaya zimesherehekea baada ya kushinda ligi zao za nyumbani, huku timu zingine zikisononeka baada ya kushushwa daraja. Barcelona, Bayern Munich, Benfica na Besiktas ya Uturuki ni baadhi ya timu ambazo zilipamba barabara za mataifa yao kwa sherehe baada ya kushinda ligi za nyumbani. Nchini Ujerumani, timu ya Bayern Munich ilisherehekea ushindi wa 4 mfululizo katika ligi ya Bundesliga. Afisa mkuu mtendaji wa timu hii alichukua fursa hii kuipongeza timu huku akidokeza kuwa ushindi wa msimu huu ulikuwa ukitarajiwa. Na baada ya kushinda Bundesliga mara 4 mfululizo, sasa Bayern Munich itakuwa ikitafuta ushindi katika taji la kombe la Ujerumani itakapokutana na mahasimu wao wakuu Borussia Dortmund katika fainali ya Jumamosi jijini Berlin. Wakati huo huo, mabingwa zamani wa Bundesliga Stuttgart wameshushwa daraja katika ligi hiyo kwa mara ya kwanza baada ya miaka 41. Hii ni baada ya kushindwa na Wolfsburg mabao 3-1 katika mechi ya wikendi. Stuttgart ilikuwa inahitaji ushindi ili shiriki katika mechi za mchujo, lakini bahati haikuangukia. Nchini Hispania, vijana wa Luis Enrique waliwaonesha mashabiki taji la La Liga katika mji wa Barcelona. Barcelona ambayo ilishinda taji la La Liga siku ya Jumamosi ilishangiliwa na mashabiki wake huku wachezaji wakiwa juu ya basi hili. Mshambuliaji wa Barcelona Luis Suarez alikuwa nyota katika mechi ya Jumamosi baada ya kufunga mabao 3 na kuisaidia Barcelona kushinda mataji 24 ya La Liga. Suarez amekuwa mfungaji bora wa La Liga kwani amepachika wavuni mabao 40 na kuwapiku Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Na nchini Ureno, timu ya Benfica ilishinda Sporting Lisbon na kushinda taji la 35 la ligi hiyo ya Ureno. Mashabiki walijitokeza katika barabara za Ureno kusherehekea ushindi wa Benfica. Benfica ilikuwa ikicheza mechi ya mwisho ya ligi ikiwa na alama 2 mbele ya Sporting Lisbon, lakini ilikuwa inahitaji ushindi.
Na polisi nchini Uingereza wametaka uchunguzi wa dharura kufanyika katika mkasa uliotokea katika uwanja wa Old Trafford nyumbani kwa Manchester United. Polisi nchini Uingereza wamethibitisha kuwa kifaa kilichokuwa kinadhaniwa kuwa ni bomu kilichoonekana kwenye uwanja wa Old Trafford hakikuwa bomu kama ilivyodhaniwa, bali kilikuwa ni kifaa cha wanausalama cha mazoezi ya milipuko. Kifaa hicho kiliachwa na walinzi wa kampuni moja binafsi baada ya kufanya mazoezi yaliyowahusisha mbwa wa kunusa vifaa vya kutumiwa kihalifu. Kutokana na kuonekana kwa kifaa hicho, mechi kati ya Manchester United na Bournemouth ilihairishwa. Tayari kifaa hicho kimeshaharibiwa chini ya ulinzi mkali wa timu ya kudhibiti milipuko. Maafisa wa polisi wametaka uchunguzi ufanywe na kuita kitendo hicho kuwa ni cha kizembe na cha kudhalilisha. Maelfu ya mashabiki waliondolewa katika uwanja wa Old Trafford ambapo mechi kati ya Manchester United na Bournemouth ilihairishwa na itachezwa siku ya Jumanne ama ukipenda hiyo kesho. Mwisho wa taarifa zetu za michezo usiku wa leo kutoka kwangu George Ajowi, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa nikikutakia usiku mtulivu.